Happy Sabbath. Happy day. Tunashukuru Mungu kwa sababu ya kipindi hiki cha Bible study ambacho tunataka kuanza saa hii kwa asubuhi ya leo tunapoendelea kujifunza the sanctuary message. Na kabla hatujaanza, wacha tupate kuomba. Baba Mwenyezi Mungu, ambaye ungependa ujumbe huu uweze kuwafikia wote na ambaye unapenda sana tupate kuokolewa, tunaomba kwamba upate kutupea kipawa cha Roho Mtakatifu atakayetuongoza na kutulinda na kutuelekeza katika mafunzo ambayo tunaenda kuingilia. Tumeomba haya tukiamini katika jina la Yesu Kristo. Mada ya leo inaitwa justification by faith, kuhesabiwa haki kwa njia ya imani. Kuhesabiwa haki kwa njia ya nini? Ya imani. Justification by faith, kuhesabiwa haki kwa njia ya imani. Unapoingilia katika habari za hekalu, niliwafunza kwamba hekalu lilikuwa na sehemu tatu. Kwamba sehemu ya kwanza ulipoingia kwa mlango, sehemu ya kwanza uliyoipata kuelekea kwa hekalu ilikuwa inaitwa the courtyard ama ua la maskani. Sehemu ya pili ilikuwa inaitwa the most holy place, the holy place ama mahala patakatifu. Sehemu ya mwisho ilikuwa inaitwa mahala patakatifu pa patakatifu, the most holy place. Hizo sehemu tatu zilikuwa na mambo matatu makuu ambayo zilikuwa zinakusudia kutufunza sisi. Zilikuwa zinatufunza sisi njia ya kuwa Mkristo, njia ya kuwa muumini, njia ya kuwa mwana wa Mungu, njia ya kukubaliwa na Mwenyezi Mungu. Hapo ndio sehemu ya kwanza ya ua la maskani ilikuwa inatufunza kitu ambacho tunaita kuhesabiwa haki. Tutaenda kujifunza kwa asubuhi ya leo. Sehemu ya pili ilikuwa inatufunza kitu ambacho tunaita sanctification, jinsi ambavyo tunatakaswa, jinsi ambavyo tunafanya nini? Tunatakaswa. Sehemu ya mwisho inatufunza a great concept of perfection. Najua kuna wengi ambao hawaamini katika maisha ya Ukristo kwamba mtu anaweza akawa mkamilifu. Tutajifunza siku ya Ijumaa. Siku ya kesho tutajifunza kutakaswa. Leo asubuhi ningependa tuweze kujifunza kuhesabiwa haki kwa njia ya imani. Kuhesabiwa haki kwa njia ya imani. Sijui kama nina msomaji anisomee kitabu cha Warumi 3 mstari wa 23. Romans chapter 3 verse 23. Inasema nini kwa yule ambaye ni msomaji wangu kwa lugha ya Kiswahili kwa wepesi?
Kwa sababu wote wamefanya dhambi
Biblia inasema kwa sababu wote wametenda dhambi
na kupungukiwa na utukufu wa Mungu.
na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Biblia inasema kwa maana wote wamefanya dhambi na wamepungukiwa na utukufu wa Mungu. Kila mwanadamu aliye juu ya nchi, Biblia inasema wote wametenda dhambi na wamepungukiwa na utukufu wa Mwenyezi Mungu. Kitabu ni kile cha Mhubiri 7:20 inasema hakuna mtu hata mmoja hapa duniani atendaye haki, atendaye mema, asitende maovu, kwa sababu wote wametenda dhambi. Haijalishi jinsi ambavyo ulivyo. Ni kweli unaweza kuwa unaonekana vizuri, unaweza kuwa msomi, unaweza kuwa mhubiri, lakini Biblia inatuweka kwenye level moja, kwa sababu wote wametenda dhambi na wamepungukiwa na neema ya Mwenyezi Mungu. Tukaangalia siku ya jana, hao wote walitenda dhambi kwa njia gani? Wengi wameamini kwamba tulitenda dhambi kwa sababu ya kusaliwa. Hapana, hauwezi kuhesabiwa makosa ya mtu mwingine. Tukasoma katika Ezekieli 18:20 ikatuambia kwamba mwana hatahesabiwa uovu wa baba yake na baba hatahesabiwa uovu wa mwana. Kila mtu anahesabiwa dhambi zake mwenyewe. Tukajiuliza swali, sasa hawa wote waliotenda dhambi wametenda dhambi kwa njia gani? Tukapata njia ambayo wametenda dhambi ni kwa sababu wote wamefanya uchaguzi wa kufanya yasiyo ya Mungu, kwamba all men in one way or the other tumeweza kuchagua kufanya yasiyo ya kweli. Kwa maana jana tulisema dhambi katika kitabu cha Yakobo 4 mstari wa 17, tulisema kwamba dhambi kwa yeye ajuaye kutenda mema na hayatendi, kwake huyo ni nini? Kwake inahesabiwa ni dhambi. If you know what's right and you don't do what's right, you are counted as though it's a sin.
Kwa hiyo tukasema saa jana, dhambi sio kuzaliwa na hali ya dhambi, hapana. Hatujazaliwa tukiwa wenye dhambi. Dhambi ni uchaguzi ambao tumeufanya katika kutenda yasiyo ya Mungu. So sin is a choice, not by nature. We are sinners by choice and not by nature. Tumekuwa wenye dhambi kwa kuchagua na sio kuwa wenye dhambi kwa asili ama kwa kuzaliwa nayo. Wanaonielewa wasema amina.
Amen.
Ndio maana Yesu wakati mmoja, na jana tukasema kuna penalty of sin na matokeo ya nini? Ya dhambi. Kwamba Adamu alipofanya dhambi, Mungu alituokoa kutoka kwa penalty of sin. Alituokoa kutoka kwa adhabu ya dhambi. Hayo mafunzo ya jana. Lakini ingawaje alituokoa kutoka kwa adhabu ya dhambi, bado tunaishi nini? Matokeo ya nini? Ya dhambi. Matokeo ya dhambi ni kama magonjwa. Matokeo ya dhambi ni kama nini? Vifo. Matokeo ya dhambi ni kama nini tena? Na hayo mambo yote ambayo yanatuhuzunisha. Sasa Biblia inasema kwamba wote wametenda dhambi na wamepungukiwa na neema ya Mwenyezi Mungu. Swali sasa, mwenye dhambi ataokolewaje? How is a sinner saved? Ndio maana Mungu akapeana habari za hekalu. Ulipoingia kwa hekalu, niliwaambia wale ambao walikuwa hapa, hili hekalu lilikuwa na mlango mmoja tu. Kumaanisha nini? Njia ya wokovu ya mwanadamu ni moja tu. Yule msomaji sijui kama yupo, nipe kitabu cha Matendo ya Mitume, Acts of Apostles chapter 4 verse 12. Matendo ya Mitume 4 mstari wa 13. Nikawaambia kwamba hili hekalu lilikuwa na mlango mmoja tu. There was only one door. Kulikuwa na mlango mmoja tu wa kuingilia kwa hekalu. Kumaanisha nini? Nikasema hili hekalu lilikuwa linatufunza mpango wa wokovu. Na kama lilikuwa na mlango mmoja tu, ni kumaanisha kwamba katika wokovu kuna njia moja tu mwanadamu anaokolewa. Nipe hiyo kitabu inasema nini?
Basi walipoona ujasiri wa Petro na Yohana,
Inasema basi, kitabu ni Acts 4 verse 12. Nisomee mstari wa 12. Aha.
inasema wala hakuna wokovu katika mwingine.
Inasema, Biblia inasema,
Inasema wala hakuna wokovu katika mwingine awaye yote,
aha, inasema Biblia inasema wala hapana wokovu katika mwingine awaye yoyote, kwa maana
kwa maana hapana jina jingine chini ya mbingu
hapana jina jingine chini ya mbingu waliopewa wanadamu, aha, litupasalo sisi kuokolewa kwalo.
walilopewa wanadamu litupasalo sisi kuokolewa kwalo.
Kwamba there is only one way, kuna njia moja wanadamu wote wanaokolewa. Na hiyo njia tukasema kwa wale waliokuwa hapa, hiyo njia ama mlango ulikuwa unamwashiria nani? Kwa wale wenye walikuwa hapa, ulikuwa unamwashiria nani? Ulikuwa unamwashiria Yesu Kristo. Unaposoma Yohana 10 mstari wa 9, Yesu anasema mimi ni mlango, mtu akiingia kwangu ataokoka, ataingia na kutoka na atapata malisho. Kwamba Yesu is the only way, kwamba Yesu ndiye njia pekee yake mwanadamu aliyeanguka ndani ya dhambi anaweza akahesabiwa haki. Kuhesabiwa haki ina sehemu mbili ambazo ningependa tuweze kuangalia asubuhi ya leo. Kuna kuhesabiwa haki, what we call justification declared, kuhesabiwa haki ya kutamkwa, umehesabiwa haki, na kuna kitu tunaita justification experienced, kwamba kuhisi ama kuishi katika hali ya kufanya nini, ya mtu aliyehesabiwa haki. Najua injili mingi na kanisa mengi wanafunza watu tu in sehemu ya kwanza peke yake, umeitwa katika, umehesabiwa haki, lakini hawakufunzi waliohesabiwa haki kuna njia ambayo wanafanya nini, wanaishi. Hawaishi kama watu wasiohesabiwa haki. Justification, kuhesabiwa haki ina sehemu ngapi? Sehemu mbili. Sasa mwenye dhambi aliyekuwa hapa nje anapoingia kwa hili hekalu, ama mwenye dhambi siku ya leo akitaka kuokolewa, anaokolewa kwa njia gani? Anaokolewa kwa njia gani? Tunaokolewa kwa njia gani? Matendo ya Mitume 16:31. How are we saved? Tunaokolewa kwa njia gani? Nipe habari. Aha.
Biblia inasema wakamwambia, mwamini Bwana Yesu
Biblia inasema wakamwambia, mwamini Bwana Yesu.
nawe utaokoka,
Aha, najua ulipoingia katika hekalu hapa chini tulisema chombo cha kwanza ulichopatana nacho ni kafara, ni madhabahu ya kuteketeza kafara. Tukasema kondoo ambazo zilikuwa zinatolewa hapo zilikuwa zinamwakilisha nani? Yesu Kristo. Na mwenye dhambi alipoingia lazima angeamini kwamba damu ya kondoo inayoenda kumwagika ndiyo inaweza kumhesabia haki. Biblia inasema hivi, Warumi ni 3, nipe mstari wa 23. Wote wamefanya nini? Wametenda dhambi na wamepungukiwa na neema ya Mwenyezi Mungu. Tupe habari.
kwa sababu wote wamefanya dhambi
Kwa sababu Biblia inasema wote wametenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mwenyezi Mungu.
na kupungukiwa na utukufu wa Mungu,
Aha, endelea.
wanahesabiwa haki bure
Sasa Biblia inasema kwamba kuhesabiwa haki ni nini? Ni bure. Wanahesabiwa haki bure kwa njia gani? Aha, kwa neema yake.
neema yake kwa njia ya ukombozi
Aha, wanahesabiwa haki bure kwa neema yake, kwa njia ya ukombozi.
ulio katika Kristo Yesu,
Huo ukombozi upo katika nani? Uko katika Kristo Yesu. Aha, ambaye Mungu,
ambaye Mungu amekwisha kumweka awe upatanisho kwa njia ya imani katika damu yake, ili aonyeshe haki yake
tupe habari, kwa njia ya imani. Aha, ili aonyeshe haki yake.
kwa sababu ya kuziachilia katika ustahimili wa Mungu dhambi zote zilizotangulia kufanywa, apate kuonyesha haki yake wakati huu.
Tupe habari. Aha, achia hapo. Biblia inasema sasa wenye dhambi waliokolewa, na sisi tunaokolewa kwa njia gani? Kwa njia ya imani. Biblia inasema wote wametenda dhambi na kupungukiwa na neema ya Mwenyezi Mungu, wanahesabiwa haki bure. Kuhesabiwa haki ni bure kwa njia ya neema na kwa njia ya imani iliyoko ndani ya Kristo Yesu, kwamba tunahesabiwa haki bure. Hakuna kitu ambacho unaweza ukafanya ili Mungu akuhesabie haki. Hakuna pesa ambayo unaweza ukalipa ili Mungu akufanye nini? Akuhesabie haki. Na maana Biblia inasema hivi, Waefeso 2 mstari wa 8 na 9 inasema nini? Waefeso 2 mstari wa 8 na 9 inasema nini?
Biblia inasema,
Kuhesabiwa haki ni bure na inafanyika kwa njia ya neema. Hakuna lile ambalo unaweza ukafanya nini? Ukamlipa Mwenyezi Mungu aweze kukuhesabia haki. Aha, tupe habari.
kwa maana nimeokolewa kwa neema
Kwa maana mmeokolewa kwa neema, mmeokolewa kwa neema kwa njia ya imani ambayo haikutokana na nafsi zetu.
kwa njia ya imani, ambayo hiyo haikutokana na nafsi zenu, ni kipawa cha Mungu,
Hiyo imani ni kipawa cha Mungu, wala si kwa matendo, mtu awaye yote asije akajisifu.
wala si kwa matendo, mtu awaye yote asije akajisifu.
Kwamba tunaambiwa kuokolewa ni kwa njia ya imani. There is nothing you can give to please God so that he may save you. Hakuna kitu ambacho unaweza ukampa Mungu kimfurahishe ili afanye nini? Akuokoe. Hauwezi ukatoa enough sadaka imfurahishe Mungu afanye nini? Akuokoe. Hauwezi ukaja kanisani vya kutosha ukamfurahisha Mungu afanye nini? Akuokoe. Tunaokolewa, tunahesabiwa haki kwa njia ya nini? Ya imani. Pale Abrahamu alihesabiwa haki kwa njia gani? Tupe habari, kitabu ni Warumi. Warumi ni 4 mstari wa 2 na wa 3. Tupe habari. Abrahamu alihesabiwa haki kwa njia gani?
Kwa maana
Biblia inasema kwa maana,
ikiwa Ibrahimu alihesabiwa haki kwa ajili ya matendo yake, analo la kujisifia,
aha, Biblia inasema ikiwa kuna kitu ambayo Abraham alifanya mzuri mpaka ikamfanya Mungu akamhesabia haki, akakuwa na kitu ya kujivunia. Aha, lakini anasema nini?
lakini si mbele za Mungu.
Lakini sio mbele za Mungu. Aha, maana maandiko yanasema hivi sasa, Ibrahimu alimwamini Mungu, alimwamini Yesu Kristo, akafanya nini?
Maana maandiko yanasemaje? Ibrahimu alimwamini Mungu, ikahesabiwa kwake kuwa haki.
Ikahesabiwa kwake kuwa nini?
Haki.
Kuwa haki. Alipomwamini Mungu, ile ambayo alikuwa amemwambia ilihesabiwa kuwa nini? Kuwa haki. Na sisi leo hii tunapomwamini Kwamba anaweza akatusamea. Tunahesabiwa nini? Tunahesabiwa haki. Hauwezi ukafanya kazi yoyote ya kumfurahisha Mungu akakuhesabia haki. Kuhesabiwa haki ni bure kwa njia ya imani. Ndio maana Paulo akawaandikia Wagalatia hivi, kitabu ni Wagalatia 2:16, anasema nini? Wagalatia 2:16
Anasema
inasema, tupe habari.
16,
Wagalatia 2:16 inasema nini?
hatukulijua ya kuwa mwanadamu
Hatukulijua ya kuwa mwanadamu
hahesabiwi haki kwa matendo ya sheria,
hahesabiwi haki kwa matendo ya sheria. Acha niwaambie wana wa Mungu, hauwezi kushika sabato vya kutosha ikamfurahisha Mungu akafanya nini? Mnielewe vizuri, nitakuja kufunza sehemu nyingine hapo mbele. Nimeanza tu funzo. Hakuna kitu ambacho unaweza ukafanya kikamfurahisha Mungu akafanya nini? Akakuokoa. Biblia inasema kuhesabiwa haki ni nini? Ni bure. Tunasamehewa bure. There's nothing you can do. Hakuna kitu unachofanya kuondoa makosa uliyofanya. Wangapi wananiamini? Ukishafanya kosa limekwisha kufanya nini? Kufanyika. Kwa hiyo Mungu anatusamehe bure, anatuhesabia haki bure kwa njia ya imani. Tupe habari.
bali kwa imani ya Kristo Yesu.
Habari kwa imani ya Kristo Yesu.
Sisi tulimwamini Kristo Yesu
Sisi tulimwamini Kristo. Unapomwamini Kristo kulingana na jinsi hizi kondoo zilikuwa zinakufa, yeye kama kondoo ya Mwenyezi Mungu, unapomwamini Kristo, aha,
ili tuhesabiwe haki kwa imani ya Kristo,
Paulo anasema tulimwamini Kristo ili tuhesabiwe haki kwa njia ya imani iliyoko ndani ya nani? Ya Kristo. Aha.
wala si kwa matendo ya sheria.
Wala sio kwa matendo ya sheria.
Maana kwa matendo ya sheria hakuna mwenye mwili atakayehesabiwa haki.
Maana Biblia inasema kwa matendo ya sheria hakuna mwenye mwili atakayefanya nini? Atakayehesabiwa haki. Hakuna kitu utakachokiweza kufanya kimfurahishe Mungu akakuhesabia nini? Haki. Kuhesabiwa haki ni bure. Tunahesabiwa haki bure kwa njia ya imani iliyoko ndani ya Kristo Yesu. Unamwamini Kristo tu, inatosha yeye kukuhesabia haki, inatosha yeye kukupa msamaha. Kuhesabiwa haki ni bure. Tunahesabiwa haki bure. Tunapohesabiwa haki, kuna kitu ambacho kinaingia ndani yetu. Nipe Warumi 5 mstari wa kwanza. Wakati umemwamini Kristo, anakuhesabia haki bure. Kuhesabiwa haki bure. Kuhesabiwa haki ni bure. Kuhesabiwa haki ni bure, ni kupitia imani iliyoko ndani ya Kristo. Kilicho Mungu anachokihitaji ni sisi tuamini mwana wa Mungu. Tunapomwamini kwamba yeye ni Mwokozi, anatuhesabia haki bure. We are justified, justified freely. Aha, inasema nini?
5:5 nasema, natumaini halitayarishi,
Aha. 3 5 1. Umesoma 5 5. 5 1. Aha.
basi tukisha kuhesabiwa haki
Basi Biblia inasema tukiisha kuhesabiwa haki kwa njia ya imani. Aha.
itokayo katika imani,
Tukiisha kuhesabiwa haki itokayo kwa imani,
na muwe na amani kwa Mungu.
sasa tunakuwa na amani kwa nani? Sasa hauwezi ukaniita mwizi tena. Kwa sababu gani? Nimekwisha kufanya nini? Kuhesabiwa haki bure. Kwa saa hii mimi sio mwenye dhambi, kwa maana nimekwisha kufanya nini? Kuhesabiwa haki bure. Tunaposema justification by faith, kuhesabiwa haki bure kwa njia ya imani, ile ambayo tunamaanisha ni hili, ni kwamba Mungu anaweka matendo ya mwanadamu chini ya mchanga, anamfanyia mwanadamu kila ambacho hawezi akajifanyia yeye mwenyewe. Hawezi ukajihesabia nini? Haki. Ndio maana kuhesabiwa haki ni bure. Tunaokolewa kwa njia ya imani, kwa kumwamini Kristo. Ndio maana Biblia inasema tumeokolewa kwa njia ya neema na sio kwa njia ya matendo.
Nikasema neema kuhesabiwa haki kuna sehemu mbili. Ya kwanza tunatamkwa kuwa wenye haki. Mungu anatutamka sisi tumekuwa nini? Wenye haki. Lakini haitoshi kutamkiwa kuwa wenye haki. Kuna jambo lingine ambalo linaendelea zaidi. Kitabu ni Tito 2, Tito 3, nipe mstari wa 4 hadi 8. Tito kwa wepesi. Justification by declaration and there is justification experienced, kwamba kuna kuhesabiwa haki wa kutamkwa na kuna kuhesabiwa haki ambako sasa tunaanza kuishi katika kama watu waliohesabiwa haki. Hatuwezi tukaishi kama watu wa dunia. Tito 2, Tito 3 mstari wa 4, nipe habari haraka haraka. Titus.
Biblia inasema, lakini wema wake Mwokozi wetu
Biblia inasema lakini wema wake Mwokozi wetu Mungu
Mungu na upendo wake kwa wanadamu
na upendo wake kwa wanadamu, wakati wema wa Mwokozi ulipofunuliwa, Mungu alifanya nini?
ulipofunuliwa, alituokoa,
Alituokoa. Tupe habari.
si kwa sababu ya matendo,
Alituokoa sio kwa sababu ya matendo tuliyoyatenda,
bali kwa rehema yake,
bali alituokoa kwa rehema yake,
kwa kuoshwa kwa kuzaliwa kwa pili na kufanywa upya na Roho Mtakatifu.
na kufanya upya kwa Roho Mtakatifu. Ningependa umpe huyo msomaji mwingine Biblia anisomee haraka haraka, kwa maana naona kikengele kishalia. Tupe habari Tito anzia mstari wa 5.
Si kwa sababu ya matendo ya haki tuliyoyatenda sisi,
Biblia inasema sio kwa sababu ya matendo ya haki tuliyoyatenda,
bali kwa rehema zake,
bali kwa rehema zake.
kwa kuoshwa kwa kuzaliwa kwa pili
Kwamba wakati umehesabiwa haki unahitaji kufanya nini? Kuoshwa, na unahitaji kuzaliwa mara ya pili.
na kufanywa upya na Roho Mtakatifu,
Na unahitaji kufanywa upya na Roho Mtakatifu
ambaye alitumwagiwa kwa wingi
ambayo tulimwagiwa kwa wingi kwa njia ya Yesu Kristo Mwokozi wetu,
kwa njia ya Yesu Kristo Mwokozi wetu, ili tukihesabiwa haki kwa neema yake
ili tukihesabiwa haki kwa neema yake.
pate kufanywa warithi wa uzima wa milele.
Kwamba tunapohesabiwa haki tunahitaji kitu cha pili ambacho kinaitwa nini? Kwa leo hii ni ubatizo. Tunahitaji kuzaliwa mara ya pili, tunahitaji kuoshwa, tunahitaji kufanywa wengine watu wapya. Kama ulikuwa mwizi, umehesabiwa haki bure. Mungu hakuachi katika hiyo hali ya nini? Ya kuwa mwizi. Anahitaji akubadilishe uache kuwa nini? Mwizi. Hiyo ndio sehemu ya pili ya kuokolewa kwa njia ya nini? Ya imani, ya haki, kuhesabiwa haki kwa njia ya imani. Tito 2 mstari wa 10 na 11 na 12.
Nasema wasio waimbaji.
Inasema, nipe 11, Tito 2:11.
11 nasema maana neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu wote
Biblia tuliambiwa kwamba tumehesabiwa haki kwa njia ya nini? Ya neema. Biblia inasema sasa, maana neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu wote imefunuliwa.
imefunuliwa, nayo yatufundisha kukataa ubaya,
Na hiyo neema inatufundisha kufanya nini? Kukataa ubaya. Kwamba unapohesabiwa haki, unapohesabiwa haki bure, sasa unapokea neema, na hiyo neema inakufunza kukataa ubaya.
na tamaa za kidunia,
Inatufunza kukataa ubaya na tamaa za dunia,
tupate kuishi kwa kiasi
tupate kuishi kwa kiasi na haki na utauwa.
na haki na utauwa katika ulimwengu huu wa sasa.
Kwamba tunaanza kuishi maisha mapya ya haki, ya utauwa. Tunakataa mambo ya dunia katika ulimwengu upi? Huu wa sasa. Tunahesabiwa haki nini? Bure. Baada ya kuhesabiwa haki bure, Mungu anaanza kazi ya kufanya nini? Ya kutubadilisha. Anaanza kazi ya kuturegesha nyumbani. Wakorintho wa kwanza 6 mstari wa 9.
Sita ngapi?
9. Hata wale ambao wanaonekana kuwa watakatifu, hivi ndivyo walivyookolewa.
Nasema au hamjui ya kuwa wadhalimu hawataurithi ufalme wa Mungu?
Biblia inasema hao hamjui ya kuwa wadhalimu hawataurithi nini?
Ufalme wa Mungu.
Ufalme wa Mungu.
Musidanganyike, waasherati hawataurithi ufalme wa Mungu, wala waabudu sanamu, wala
Msidanganyike, waasherati hawataurithi ufalme wa Mungu. Wala waabudu sanamu, Wala wazinzi, wala wafiraji, wala walawiti, wala walevi, wala watamanio, wala walevi,
wala wapiraji, wala walawiti, wala walevi, wala watamanio, wala walevi, wala watukanaji,
wala watukanaji hawataurithi ufalme wa Mungu. Endelea.
wala wanyang'anyi.
Wala wanyang'anyi.
Na baadhi yenu mlikuwa watu wa namna hii,
Aha, Biblia inasema na baadhi yenu nyinyi mliohesabiwa haki hapa, na baadhi yenu na baadhi yetu sisi tulikuwa watu wa namna hii, lakini tulifanywa nini? Aha.
lakini mlioshwa,
Biblia inasema lakini wakati tulihesabiwa haki tulifanya nini? Lakini mlioshwa. Aha.
lakini mlitakaswa, lakini mlihesabiwa haki katika jina la Bwana,
Lakini mlitakaswa. Biblia inasema lakini mlihesabiwa haki kwa njia gani?
katika jina la Bwana.
Katika jina la Bwana. Kwamba wakati umeoshwa, wakati umemwamini Kristo, hakuachii tu hapo, hakutamkia kwamba umekuwa mkamilifu.
Yesu.
Anaanza kazi ya kufanya nini? Ya kukuzaa upya, ya kukuosha, ya kukutakasa. Kwa kizungu anasema anaanza kazi ya renewing, regeneration. He renews your mind, he regenerates you. Kama ulikuwa mwizi, anakubadilisha mawazo yako, unaanza kuwa nini? Mtu mkamilifu. Kama ulikuwa mwasherati, anakubadilisha, unaanza kuwa nini? Katika njia iliyonyooka. Tunahesabiwa haki bure. Hakuna kitu unaweza ukamlipa Mungu akuhesabie nini? Haki.
Kuhesabiwa haki ni bure. Nani anaye swali? Nani anaye swali? Tulikuwa tunasoma sehemu inaitwa nini? Ya kwanza, kuhesabiwa nini? Haki, justification by faith. Na katika hekalu uliingia katika mlango mmoja. Hivi ndivyo mtu anavyookolewa. Niliwaambia kwamba hii sehemu ya kwanza inatuonyesha jinsi tunavyofanya nini? Tunavyookolewa ama tunavyohesabiwa haki. Hii ya pili inatuonyesha jinsi ambavyo tunavyosalia kuwa wenye tumeokolewa. Hiyo tutaisoma siku ya kesho. Katika kuhesabiwa haki tukasema lazima umwamini nani? Yesu Kristo peke yake. Yeye ndiye njia peke yake ya sisi kuhesabiwa nini? Haki.
Haki
Tunahesabiwa haki bure kwa njia ya imani iliyoko ndani ya nani? Ya Yesu Kristo.
ya Kristo Yesu
Hakuna kitu unaweza ukafanya ukalipa Mungu akafurahia akafanya nini? Akakuokoa. So tunahesabiwa haki bure kwa imani ambayo ya kumwamini Kristo peke yake. Hapa chini tulisema kulikuwa na kafara ya kutoa nini?
ya kuteketeza
Ya kondoo. Wakati umemwamini Kristo peke yake, lazima uamini damu iliyomwagika wapi?
msalaba
Msalabani. Kama ndiyo peke yake inaweza ikakuosha, ndiyo peke yake inaweza ikakuhesabia nini? Haki. Baada ya kumwamini Kristo, sehemu ya pili tulisema wale walikuwa hapa, birika lilikuwa birika la maji, si ni kweli? Tukasema bado ilikuwa inaashiria nini? Ubatizo. Na ubatizo inamaanisha nini? Kuzaliwa mara ya pili.
ya pili,
Ndio maana Yesu anasema hivi katika Yohana 3:3, mtu asipozaliwa mara ya pili hakika hatafanya nini?
hata urithi ufalme.
Hata urithi ufalme wa mbingu. Kwamba wakati umekwisha kuhesabiwa haki, wakati umekwisha kuoshwa na damu ya Kristo, sasa tunastahili kuanza kuishi maisha ya nini? Ya ukamilifu ama ya utakatifu. Walionielewa wasema amina.
Amen.
Tunaanza kuishi maisha ya ile maisha ulikuwa unaishi, unapiga about turn, unaanza kurudi katika mwelekeo wa nani?
Utakatifu kwa Yesu
Wa Yesu. That's what we call justification by faith. Kuhesabiwa haki kwa njia ya nini?
ya imani
Ya imani. Na Biblia inasema, ama roho ya unabii inasema kwamba justification by faith is God laying the glory of man in dust and doing for him that which he cannot do for himself. Kwamba ni Mungu kuweka utukufu wa mwanadamu wapi?
chini
Katika mchanga na uweka chini, anamfanyia kila ambacho hawezi akafanya nini?
akajifanyia mwenyewe.
Kama tungeweza kujiokoa sisi wenyewe, Kristo angekufa kwa msalaba. Wanaoniamini wasema amina.
Amen.
Kwa sababu hatukuwa na uwezo wa kujiokoa, ndio maana akaja kufa msalabani ili tupate kuokolewa kupitia kwa damu iliyomwagika wapi? Msalabani. Nipe Wakolosai 2:6. Sasa tukiwa tumekwisha kumwamini, ametuhesabia haki. Amesema sasa mumekwisha kuondolewa makosa mliyofanya hapo mbeleni. Biblia inasema nini sasa?
2:6.
Aha, 2:6 inasema
Basi kama mlivyompokea Kristo Yesu
Basi kama mlivyompokea Yesu Kristo,
Bwana, enendeni vivyo hivyo katika yeye.
aha, Biblia inasema kama mlivyompokea Kristo, jinsi ambavyo tumemwamini, sasa tunafaa kufanya nini?
Mwenendeni vivyo hivyo.
Tunafaa kuenenda jinsi ambavyo angependa tupate kuishi. Waliohesabiwa haki huishi kwa njia ambayo ni mpya. Tunaoshwa, tunatakaswa, tunahesabiwa haki. Mungu awabariki. Nani ako na swali? Ili tumalize funzo la leo. Aliye na swali? Kuna swali, sijui kama walielewa. Aha.
Ni changamoto ambayo naona watu wengi wanapata kwamba kule kuamini kwamba ukiamini tu mambo yanafaa yabadilike.
Aha. Aha.
Sijui kama kuna practical ways ambayo unaweza ambia mtu kwamba amini kwamba Yesu alishatenda kwa niaba yako, sasa anza kuishi maisha ambayo ni
Aha. Makamilifu. Aha. Niseme hivi, unahitaji vitu ngapi ili kuamini?
kusikia neno.
Kuamini ni bure, si ni kweli? Ni kukubali ndani ya moyo wako. In fact Biblia inasema hivi, nipe Warumi 10 mstari wa 10 na 11.
Warumi 10:11
Aha, inasema nini?
nasema, kwa maana kwa moyo mtu huamini.
Aha. Rudi mstari ulio nyuma.
9 inasema, kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako
Aha. Kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na ya kuamini kwa moyo wako ya kuwa ni Mungu.
ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa ni Mungu aliyemfufua katika wafu, utaokoka.
Aha. Kwa Biblia inasema lazima ukubali ndani ya moyo wako kwamba alifanya nini? Hii mambo yote ili akuokoe. Lakini imani huja kwa hii njia. Warumi 10:17
10:17 inasema, basi imani chanzo chake ni kusikia,
inasema basi imani chanzo chake ni kufanya nini?
ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo.
Aha. Na kusikia huja kwa neno la nani? Ni kwamba unasikia injili ambayo inahubiriwa, unasikia kwamba jinsi ambavyo Kristo aliuacha utukufu wa Baba akashuka chini akaishi maisha ya kibinadamu akafa msalabani ili atuokoe sisi. Unapokubaliana kwamba ilifanyika hivyo, unakuwa umefanya nini? Umeamini. Kuamini haihitaji jambo la kuonekana, sio kitu ambacho naweza fanya nini? Siwezi kuona niseme wewe umeamini. Ni kitu ambacho inapatikana wapi? Ndani yako. Na wakati umeamini kwamba Mungu anaweza akakuokoa, wakati umeamini kwamba Kristo alikufa ili tuokolewe, wakati huo Mungu anafanya nini? Anakusamehe makosa yako yote ambayo umewahi kuyafanya, anakuhesabia haki. So unapoangaliwa, mtu yeyote atakaponiangalia mimi sio yule wa kitambo. Nipe Warumi 6:6 mstari wa kwanza hadi wa tatu kwa wepesi.
Tuseme nini basi?
Tuseme nini basi?
Tudumu katika dhambi ili neema izidi kuwa nyingi?
Aha, endelea.
Hasha!
Asha.
Sisi tulioifia dhambi tutaishije tena katika dhambi?
Aha.
Hamfahamu ya kuwa sisi sote tuliobatizwa katika Kristo Yesu
Nataka huo mstari. Hamfahamu ya kwamba wakati umeamini Kristo na umebatizwa, hamfahamu ya kwamba sisi tuliobatizwa katika Kristo Yesu
tulibatizwa katika mauti yake?
tulibatizwa katika mauti yake,
Basi tulizikwa pamoja naye katika njia ya ubatizo
tulizikwa pamoja naye katika njia ya ubatizo.
katika mauti yake, kusudi kama Kristo alivyofufuka katika wafu kwa njia ya utukufu wa Baba, vivyo hivyo na sisi tuenende katika upya wa uzima.
Aha. Tupe habari. Aha. Kwamba wakati umezikwa pamoja na Kristo, unafufuliwa pamoja na nani? Na Kristo. Ule mtu wa kitambo amefanya nini? Amekwisha kupita. Ule mtu ambaye alikuwa mdanganyaji, mwizi na mnyang'anyi amekwisha kufanya nini? Kupita. Sasa unafanywa kuwa mtu mpya. Hilo tutaiendelea kesho kwa sababu muda haupo pamoja nasi. Wakati tutakuwa tunajifunza njia ya kutakaswa. Mungu awabariki. Na tuombe. Baba yetu mwema unayetupenda, Tunakushukuru kwa sababu ya kipindi hiki ambacho tumeweza kusikia kwamba tunaokolewa kwa njia ya imani. Tunahesabiwa haki kwa njia ya imani. Tukiisha kuhesabiwa haki, sasa tuna amani mbele za Mwenyezi Mungu. Siwezi kuhukumiwa kwa sababu nimekwisha kuhesabiwa haki. Makosa yangu yamekwisha kuhesabiwa. Wengi tulikuwa wabaya sana, lakini Biblia inasema tulioshwa, tulitakaswa, tulihesabiwa haki kwa njia ya imani iliyoko ndani ya Kristo. Na hilo ni jambo ambalo tungeweza kujifanyia. Tunakushukuru na tunalihimidi jina lako kwa sababu ulimtuma mwana wako akatufanyia hayo. Tumeomba haya tukiamini katika jina la Yesu Kristo. Mungu awabariki.